Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto amemwelekeza Katibu Mkuu wa wizara hiyo anayeshughulikia afya kuwasimamisha kazi mara moja viongozi wa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii ili kupisha uchunguzi. Waziri Ummy ametoa agizo hilo ikiwa ni siku moja tangu Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli alipobainisha changamoto za kiutendaji katika taasisi hiyo, hasa katika upimaji na utoaji wa majibu wa sampuli za virusi vya corona. Katika taarifa ya wizara hiyo, Waziri Ummy ameelekeza kusimamishwa kazi kwa mkurugenzi wa maabara hiyo Dr. Nyambura Moremi na meneja udhibiti wa ubora Jacob Lusekelo. Aidha, waziri ameunda kamati ya wataalamu 10 kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mwenendo wa maabara hiyo, ikiwemo mfumo mzima wa ukusanyaji na upimaji wa sampuli za COVID-19. Kamati hiyo itakayoongozwa na Profesa Eligius Lyamuya inaanza kazi mara moja na itatakiwa kuwasilisha taarifa yao kwa waziri wa afya Mei 13 mwaka huu. Sambamba na uchunguzi utakaokuwa ukifanyika, shughuli za upimaji wa sampuli katika maabara zitaendelea. Miongoni mwa watu waliougua ugonjwa wa corona na kupona hapa nchini ni msanii maarufu wa vichekesho Peter Molel, maarufu kama Pierre Liquid, ambaye anaelezea alivyougua na namna alivyopona ugonjwa huo.
Kuwekwa karantini hospitalini Amana, nikawa natumia dawa, nikaa na meza, na pia kingine nikaa nafanya mazoezi. Mazoezi ya viungo kwa kweli yamenisaidia sana, kwa sababu nilikuwa siwezi kuhema vizuri, lakini baada ya kuwa nafanya yale mazoezi nikajikuta mapafu yanapanuka vizuri, yanapanuka vizuri. Kwa hiyo hata nilikuwa nikiema nikaona pumzi inatoka vizuri, nikasema kumbe mazoezi yanasaidia. Basi toka hapo maumivu ya kichwa tena yakawa yameondoka, kifua tena kikawa hakiumi tena, mbavu zilikuwa zinanibana kwa kweli, nimeacha. Mpaka sasa hivi unavyoniona hivi niko vizuri, namshukuru Mungu. Mungu atusaidie kabisa na atuepushe kabisa na huyu mdudu ambaye anatusakama katika nchi yetu. Sijajifusha kabisa kwa sababu mimi bwana namwamini Mungu kwa kweli. Namwamini Mungu. Yeye ndio anaweza na yeye ndio kila kitu. Nachosema kwamba kwa Watanzania wenzangu wasihofu, yaani wasiogope kwenda hospitalini. Wanapopata zile dalili waende tu hospitalini, kwa sababu unapoenda kule mapema mapema ndipo unaweza kupata nafuu vizuri. Kama mimi nilivyoweza kupata nafuu haraka sana, kwa sababu nilipopata kugundulika na ugonjwa nikaenda, na kama hivi nimetoka. Ina maana inawezekana unapona. Si kama mimi hivi niko vizuri. Nilikuwa nikula machungwa, maji ya limao, tangawizi, ni hivyo tu basi.
Naam, huyo ni msanii ambaye anaitwa Peter Molel, jina lake maarufu zaidi ni Pierre Liquid. Amepona na anakuambia mazoezi ni kitu muhimu. Kwa hiyo mtazamaji, nawe jishughulishe, fanya mazoezi sana. Wabunge wa viti maalum watakiwa kuondolewa katika mchakato wanapomaliza awamu mbili ili kutoa fursa ya wanawake wengine kuingia katika nafasi za uongozi. Hatua hiyo imeelezwa kuwa itawezesha upatikanaji wa wanawake wengi katika nafasi za uongozi na kuongeza ushindani katika majimbo. Henry Mabumo anakujuza kwa kina ripoti hii.
Dhamira ya ubunge wa viti maalum ni kuwajengea uwezo wanawake katika nyanja ya siasa utakaowasaidia kugombea katika majimbo badala ya kuwa nafasi ya kudumu. Ukomo wa nafasi hiyo baada ya awamu mbili nao ulimulikwa.
Tunahitaji kuwa na wakina mama wengi zaidi wanaoshiriki nafasi mbalimbali za uongozi, na mfumo wetu ni kuwapa fursa kupitia majukwaa yao kugombea kupitia viti maalum. Basi yule ambaye ameshawahi kushika kwenye jimbo angalau mara mbili mfululizo asirudi bungeni kama tena mbunge wa viti maalum.
Wakati zoezi la uhakiki wa taarifa za daftari la wapiga kura likikamilishwa, swala la wafanyabiashara wanaokaidi agizo la bei elekezi ya sukari limewekewa mkazo.
Lakini kuanzia kesho madisi wote kuanzia Kigamboni, Kinondoni, Temeke, Ilala na Ubungo na timu zenu, piteni, kamateni, chukueni hiyo sukari, tutaiwekea utaratibu mwingine. Tuna uwezo wa kuichukua hiyo sukari tukaiuza kwa bei elekezi na tukanunua vifaa kwa ajili ya madaktari wa mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Kama nyinyi mmeshindwa kutii bei elekezi ya serikali.
Uongozi wa wilaya ya Kigamboni haukusita kutoa ufafanuzi wa mafanikio ya uandikishaji na uboreshaji wa daftari hilo.
Foleni za watu sio nyingi sana, wanaokuja ni wale ambao wamepitia kwenye simu, wameona kuna makosa au kuna changamoto yoyote, sasa ndio inamlazimu aje kwenye kituo. Kwa hiyo hii imetusaidia sana kwa upande wa Tume ya Uchaguzi kutupa namba, watu wana apply online.
Hadi kufikia tarehe 3 mwezi wa 5, jumla ya waandikishaji wapya 312 wamejiandikisha, hivyo kufanya jumla kuu ya waandikishaji wapya kuwa 43,571 sawa na asilimia 205 ya makadirio ya kuandikishwa.
Wakazi wa wilaya ya Kigamboni licha ya kutoa pendekezo kwa serikali, wakaelezea changamoto walizokutana nazo katika zoezi la uandikishaji.
Mtu ameandika Kigoma lakini amekuja hapa tena ameandika. Kwa hiyo ndio maana tumepata majina pale, mtu anaambia kitambulisho kimoja kimefutwa kwa sababu ana vitambulisho viwili.
Wanawake wenzangu naomba wajitokeze kwa wingi waende wakahakiki majina yao ili siku ya siku ikifika wasipate tena tabu.
Kutoka wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.
Asante Henry Mabumo wa TBC Aridhio kutoka Kigamboni. Tuelekee sasa magharibi mwa Tanzania, Kigoma, ambapo panatambulishwa pia na mchikichi ambao tunaambiwa unaendelea kushika kasi huko. Tayari mbegu 1,800,000 zimezalishwa. Uzalishaji wa mbegu bora za mchikichi sasa unatumia muda mfupi badala ya ule wa zamani wa zaidi ya miezi 18. Mwandishi wetu Egidius Audax anakusimulia zaidi hii ripoti.
Vitaru vya kuotesha mbegu ndio taswira inayokukaribisha katika vituo vilivyotengwa kwa ajili ya mchikichi Kigoma. Hapa ni katika gereza la Kwitanga. Miche hii yenye umri wa miezi 6 tayari ipo katika matarajio ya kupandwa.
Tuna mbegu ambazo ziko katika hatua mbalimbali. Kuna hizi zilizoko kwenye viriba vidogo, nyingine zile ziko kwenye mapipa, na kwenye mapipa kule ziko tayari kwa ajili ya kuhamishia kwenda kwenye viriba vidogo, lakini zikishafika kwenye viriba vidogo hatua hii, na baadaye inaendelea mpaka inafika hapa hivi ni viriba vidogo, na hii tayari iko tayari kwa ajili ya kuipeleka kwenye viriba vikubwa, ambavyo kwenye viriba vikubwa tayari itakaa pale miezi 6 tayari kwa kuipeleka kwa wakulima.
Tofauti na hapa Kwitanga, uzalishaji wa mbegu bora unaendelea katika maeneo mengine mkoani hapa, ukishirikisha kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT Burumbura, halmashauri 6 na wadau wengine. Uendelezaji wa kilimo hiki cha zao la chikichi mkoani Kigoma unatajwa kuwa huenda ukabadili utaratibu wa kutumia fedha nyingi kuagiza mafuta ya kula nje ya nchi. Inatajwa kuwa zaidi ya shilingi bilioni 400 hutumika kila mwaka kuagiza mafuta ya kula kwa ajili ya Watanzania. Msisitizo wa sasa ni kulifanya zao hili sasa kulimwa nchi nzima, na kama unavyotazama tayari kituo cha utafiti Kihinga kimeleta matokeo katika mkoa wa Kigoma. Mbegu 1,800,000 tayari zimezalishwa, lakini wakitaraji kukamilisha lengo la kuzalisha mbegu milioni 5 kila mwaka, ambayo wamejipa muda wa miaka 4 kuzalisha mbegu milioni 20. Katika kufanikisha lengo hili, viongozi wenye dhamana wapo kazini, ambapo katibu mkuu Wizara ya Kilimo Gerard Kusaya anasema watafiti wabuni uzalishaji wa mbegu unaotumia muda mfupi zaidi, tofauti na wa sasa unaotumia miezi 18.
Na zaidi sisi tunachokitaka ni kwamba tuweze kupata malengo makubwa zaidi ili tuwe na miche mingi ya kutosha, na lengo la serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha ya kwamba kila mkoa nchini unalima machikichi, na hii inawezekana. Na sio hivyo tu, tunavyo vituo 17 vya kufanya utafiti. Tutakapoona pale kwamba tunalegalega katika eneo hili, pengine uzalishaji unakuwa mdogo, vile vituo vingine vyote vya utafiti, kwa sababu ni vya mazao ya kilimo, na vyenyewe vinaweza vikatumika.
Egidius Audax, TBC, Aridhio, Kigoma.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama ametoa wito kwa wadau wazawa kuchangia katika mapambano dhidi ya corona. Waziri Mhagama amesema hayo wakati akipokea msaada wa hundi tatu zenye thamani ya shilingi milioni 150 zilizotolewa na kampuni tatu zinazozalisha nguzo za umeme nchini kusaidia mapambano dhidi ya corona, huku waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani akipongeza makampuni yanayoshirikiana na serikali katika kukuza uchumi.
Wengi wamekuwa wengine wakishangaa na kupotosha kwa nini Watanzania washirikiane na serikali kuchangia.
Ninaomba niendelee kuwakumbusha Watanzania, huu ni utamaduni wetu. Utamaduni huu haujaanza kwenye ugonjwa huu, utamaduni huu haujaanza kwenye matatizo haya, wala utamaduni huu hauko leo na haujazaliwa. Kwa nature yetu kama Watanzania, tumekuwa na utamaduni wa kusaidiana katika mambo mbalimbali na kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo Watanzania wote, kwa sababu janga hili limeingia katika nchi yetu kama lilivyoingia kwenye mengine, kwa hiyo hatuna budi kushirikiana kwa pamoja. Na kushirikiana kwa pamoja ni kwa kuchangia nguvu zetu kwa hali na mali kadiri itakavyowezekana, ili tuweze kupambana na janga hili kwa pamoja. Na hii inaonyesha umoja wetu, inaonyesha uzalendo wa kila Mtanzania, na inaonyesha ni kwa namna gani kila mtu anajivunia Utanzania wake katika kuhakikisha ni sehemu ya mapambano ya tatizo hili la ugonjwa wa corona.
Wiki iliyopita wakatoa taarifa nao wamejisikia faraja sana wakitoa michango yao serikalini kushirikiana na serikali ya awamu ya tano katika kuwahudumia wagonjwa ambao wanapata tatizo hili la corona ya COVID-19. Sasa kwa niaba ya pekee napenda niwashukuru makampuni kwa kuitika wito wa serikali, kwanza kwa kujenga viwanda vya nguzo, lakini pili kwa ajili ya Tanzania na viwanda hivi vya nguzo hapa nchini pamoja na transformer na mita za luku wameajiri zaidi ya Watanzania 5115 katika miaka hii miwili. Kwa napenda niwashukuru sana, lakini kubwa niwashukuru sana sasa kwa hatua ya leo ya kutoa mchango wao wa jumla wao wa shilingi milioni 150 kwa makampuni matatu tu kama njia ya kuchangia kwenye ugonjwa huo wa corona.
Na tuangazie sasa taarifa nyingine. Utafiti ni njia ya kisayansi inayotumiwa na wataalamu mbalimbali katika kubaini undani na uhalisia wa jambo fulani ili kupata suluhisho ama uhalisia wa jambo hilo. Utafiti pia hufanyika katika nyanja mbalimbali za kijamii, siasa na vile vile katika sayansi, ambapo wataalamu huchukua sampuli mbalimbali na kuzipima ili kupata kile kilicho ndani yake. Katika hotuba yake kwa taifa hapo jana, Rais Dr. John Magufuli aligusia umuhimu wa tafiti hasa kwa taasisi za ndani ili kujijengea uwezo katika kufanya tafiti kwa manufaa ya taifa.
Niwaombe wataalamu wetu vyuo vikuu, Sokoine, University of Dar es Salaam, vyuo vyote, NEMRI na kadhalika. Huu ndio wakati wa kufanya kazi na kuonyesha integrity zenu za kufanya research kwa sasa. Sina uhakika sana na mkuu wa maabara hii kama nafahamu, kwa sababu hata tulipokuwa tunapeleka zile sample hatukumjulisha. Yeye amepima akijua ni sample za binadamu, lakini kwa nini na yeye hakufanya trial kwenye siku za nyuma ili kujustify kile kifaa anachokitumia? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya ovyo ovyo humu ndani.
Na mtazamaji wa TBC Aridhio, Rais wakati alipokuwa akizungumzia hayo masuala ya utafiti, na ndio mada yetu kuu kwa siku hii ya leo. Tunazungumza nafasi ya watafiti wa ndani katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Kuzungumzia hayo tuko na Dr. Paul Kazioba ambaye yeye ni mkurugenzi wa utafiti wa taasisi ya magonjwa ya binadamu NIMR. Tulianza kuzungumza kuhusu changamoto ambayo rais aliwarushia nyinyi, na kwa sasa pengine hebu tueleze sasa nafasi ya watafiti wa ndani katika swala zima la kukabiliana na magonjwa ya mlipuko ikiwemo ugonjwa wa corona.
Asante sana Ana. Mara zote kunapotokea milipuko ya magonjwa, utafiti huwa ni sehemu ya hatua za kupambana na mlipuko wa gonjwa lenyewe. Kwa hiyo hata corona, kabla hatujapata mgonjwa wa kwanza Tanzania, sisi watafiti wakati tunapata taarifa za China, tunapata taarifa kutoka Ulaya na tulianza kuandaa mikakati ya kutoa msaada wa kitafiti, tafiti ambazo zitatoa takwimu kuboresha mapambano yetu dhidi ya corona. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba tangu Februari mwishoni tulianza mkakati huo na tumeendelea vizuri, na hata mpaka sasa tuna rasimu ya ajenda ya utafiti wa haraka wa dharura Wa COVID-19. Taasisi zote nchini zitatakiwa zitekeleze ajenda hiyo na matokeo ya utafiti huo yapelekwe moja kwa moja, ikiwa ni matokeo pamoja na mapendekezo yanayotokana na tafiti hizi tunazofanya za haraka, yapelekwe moja kwa moja kwenye kamati inayosimamia au kuratibu mapambano dhidi ya corona, homa ya kali ya mapafu inasababishwa na kirusi cha corona. Sasa taasisi zinashirikiana. Taasisi zote sasa hivi nchini zinashirikiana. Kwa mfano utakuta NIMR sisi ambao ndio tunaratibu zoezi zima la utafiti nchini, tunashirikiana karibia taasisi 12 hapa nchini. Wako kina Ifakara Health Institute, MUHAS, wako kina KUHAS kule Mwanza, Muhimbili National Hospital, hospitali ya Bugando, tunashirikiana na SACIDS pale Sokoine, chuo kikuu cha kilimo Sokoine, tunashirikiana na taasisi nyingi nyingi. Kuna wenzetu wa Zahiri kule Zanzibar. Wote hawa kwa sasa tuko katika harakati za kuandaa maandiko ya kufanya tafiti, lakini kuna tafiti zingine tayari zimeshaanza kutekelezwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wakati wowote wa mlipuko, utafiti unatoa majibu ya haraka na mapendekezo ambayo yataboresha harakati za kupambana na ugonjwa ambao kwa wakati huo ndo umeibuka ni muhimu sana katika kufupisha athari ya, kupunguza athari za ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo na kwenye corona tunafanya hivyo. Kwa mfano tayari NIMR ina miradi miwili. Mmoja umemaliza juzi kukusanya takwimu na nadhani wiki hii au wiki ijayo matokeo yatatolewa kwa ajili ya kamati na waratibu mapambano yachukue na kuyafanyia kazi. Kuna mradi mwingine ambao umeangalia upande wa epidemiolojia na kliniki kwa ujumla, na wenyewe unaendelea. Lakini tuna mradi mwingine unaanza ndani ya siku mbili tatu wa kufanya majaribio ya dawa lishe iliyotengenezwa na NIMR kwa kushirikiana na kitengo cha tiba asili na mbadala cha Wizara ya Afya. Kwa hiyo bado kuna miradi mingi sana. Mimi kama mratibu nina listi ya miradi kadhaa ambayo taasisi zote hizi zinaandaa kwa kushirikiana na tunatekeleza miradi hii kwa kushirikiana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.